Mambo, kuna venye nilikuwa nahitaji usaidizi wako. Nimekuwa out of the country like 3 years now na sijakuwa nikizungumza na mzee kwa simpati kwa simu, sielewi kuna shida gani, na naomba kama waweza fika pande hiyo nikupinie location at least manze uende uniangalie, cause nasikia like kuna maneighbors wangu waniambia kwamba mzee anapitia problems na sijaelewa ni problems aina gani. Niko na step mom. Kindly, if you don't mind, naweza kupinia location then unifanyie hiyo investigation kidogo, then you come back to me, at least I get to know faring ya mzee iko vipi, because it is okay, it's hurting na according to huyo stepmom nasikia Kenya anamfanyia si mzuri according to neighbors, eh? Kindly, if you get the message, get back to me, ni urgent sana.
Na I've been out of the country for like nasema kitu kama miaka 3 na nusu hivi tuseme.
Okay.
Na niliacha mzee akiwa hali sawa. Saa hii nasikia kwamba haoni, mara sio aliingia kwa ndoa ingine kwa mama passed on kitambo,
Mhm.
na nasikia sasa step mom like anampitishia through a lot, na ndio kwa sababu nilisema because advertise cause nafanya investigative issues, eh.
Mhm.
Nikasema wacha niwatumie kwamba fanye hiyo kindly, na I can keep anything as long as my dad is okay.
Okay.
So ndo nimesema kwamba kama ni pin naweza watumanishia pin ya pale mzee wangu anaishi, na ndio at least nifikie pande hiyo mmoja, ndio at least nithibitishie kwamba mzee ako salama.
Mhm. Okay.
Yes, hiyo ndio tu nilikuwa nataka na nilikuwa naomba sana.
Hello guys, welcome back to True KTV. I'm your host Miriam and it's another beautiful day. We thank the Almighty for his mercies and we can't forget to thank him for the gift of life. Yeah, that is the most important thing. Tukiamka tu asubuhi, as long as we are alive, we thank God. So guys, I know hamjakuwa mkituona for the past 2 days and I'm so sorry guys. Here is an update on whatever has been happening. So for me, on my side, I've not been feeling well. That's why hamjaona video. Secondly, nimekuwa nikishughulikia baby Jaden. I know you have questions where baby Jaden is. The baby is still recovering. I couldn't film the moment huyo mtoto alikuwa hali mbaya. So saizi kameendelea kurecover, we can go there and tunaweza onyesha mtoto venye anaendelea. But for now, guys, I'm recovering. I'm getting much better. I thank God. Pia, I can't forget to thank you, the online fans, for your amazing support, for your encouragement. Thank you, thank you so much. So guys, today I've received a voice note from a certain guy. I think ako Dubai, hayuko Kenya. And this voice note imenishangaza sana and I had to include you guys. Mnisaidie hapa. Here is where you say, hey guys, I need help. So here is the voice note this guy amenitumia. I want you guys to listen to it.
Kindly please, thanks.
So guys, this message ilitumwa jana 4 and I was unable to respond to this guy because sikuwa poa vile, sikuwa na feel poa vile. So today like na feel nafuu, na feel much okay. I think it is because of the rains zenye zinanyesha. Unajua rains hukuja na mambo mob. So I received, ndio nilifungua jana and I decided, okay, when I'm nikifeel better, like I'll come back to you guys, tusaidiane hapa venye tutafanya. So according to that voice note this guy is sending me, anataka kunituma kwa babake and there is a story, kuna step mom. So sijaielewa vile vizuri, let me just call him. Sijui kama atakuwa Kama ataweza kureceive ndio atupe whatever he wants us to do. So let me just call this guy. Hello. Hello. Hello Kevin, habari yako?
Mambo.
Poa, habari yako?
Yes, mambo.
Poa, nakusikia, habari yako? Hello.
Hello.
Habari yako?
Salama.
Ehe, nimepata message na namba imekuja ni Kevin.
Yes.
So kuna message ulinitumia jana and I was not able to respond jana.
Okay.
Nimepata message yako sasa, ungenielezea kidogo cause bado sijaielewa vile umesema niende niangalie hali ya mzae, kuna step mom, kunaendaje?
Nimepata namba yako kutoka kwa certain friend of mine investigative, eh? Nikasema acha nikutumie voice note, na hata nimeshangaa kwamba like respond so fast, eh? Na ndio nime appreciate because nimekuwa nikisikia neighbors wangu kwa mzee wangu kwamba anapitia shida na I've been out of the country for like sasa tunasema kitu kama miaka 3.5 tuseme.
Okay.
Na niliacha mzee akiwa hali sawa. Saa hii nasikia kwamba haoni, mara sijui aliingia kwa ndoa ingine kwa mama passed on kitambo, na nasikia sasa step mom like anampitishia through a lot, na ndio kwa sababu nilisema because advertise cause nafanya investigative issues, eh. Nikasema wacha niwatumie kwamba fanye hiyo kindly, na I can pay anything as long as my dad is okay.
Okay.
So ndo nimesema kwamba kama ni pin naweza watumanishia kwenye pale mzee wangu anaishi, na ndio at least nifikie pande hiyo muone, ndio at least nithibitishie kwamba mzee ako salama.
Okay.
Yes, hiyo ndio tu nilikuwa nataka na nilikuwa naomba sana kama inaweza kuwa favor kutoka kwenu, naweza appreciate a lot because huyo ndio mzee pekee yake niko naye.
Okay.
Yes. Is it, mnaona vipi tunaweza kufanya hiyo shughuli at least nijue namna gani?
Ehe, tutakusaidia hapo, tutaenda tuende tuangalie vile yako. So we utafanya hivi, whatever you'll do, uta pin location, tuende tukuangalilie mzee wako, hali yenye tutampata nitakuinform.
Okay. Nitashukuru sana.
Sawa sawa, asante Kevin.
Okay, asante.
So guys, you've heard Kevin, and definitely why not? Mbona tusisaidie? Mbona tusiende kuangalia hiyo mzae? I know mlituambia tukue very cautious, but tutakuwa God ni yeye anatulindanga siku zote. So tutaenda hapo, bado hatuendi 100% sure tukienda, like inaweza kuwa setup, we never know, but may God atu guide, tuende tufike hapo tuangalie the situation, and guys will be updating you kitu yenye itakuwa inaendelea. So I think tunagojea nitumie that location. I think I have to go right now cause kama it seems huyu kijana ile message yenye amepata from the neighbors, it seems si kuzuri. So wacha nisi waste another day cause yesterday alinitumia message and Sikurespond jana. So wacha nisi waste another day. Tusipate mzee wa watu huko hashauliwa. To be very devastating. So let me wait for Kevin to send the location. Oh, finally ametuma, and I won't disclose the location. So the map hapa inasema it's 1 hour 30 minutes. So I think hapa tu ni kupanda tu matatu. Na ni matatu mingi hapa. So that's what we do. So let's go guys. Twende tuangalie huyu mzae venye yako. So oh. God, the weather is so bad. Will I be able tutamanage kurecord kweli? Hebu onyesha hadi pale venye kuna nini. What? Well, guys, I thought ni mahali pa kuenda na matatu and definitely I'll just order a Bolt. Cause why? Ile kunyesha kumenyesha huku nje, it won't enable us to shike camera tuwarekodie the journey, but we'll record after tumefika hapo. May just God protect us. We? Guys, see you tukifika hapo. Yaani mvua imenyesha hivyo. Nataka kuona kwa barabara. So guys, location imenileta hapa and still it's raining. So come with me. Tujue kama ni ukweli. Let's message. I don't know what I'm expecting, but may God guide us in whatever we are going to do today. So let me knock.
Ah, Mama Roma na wewe huwezi tulia kwako. Ingia.
Oh, habari yako?
Ingia, huwezi kaa kwako wewe. Siwezi pumzika kwangu na amani. Ah.
Oh.
Yes.
Habari zenu?
Nzuri.
Habari yako?
Yes.
Mko poa?
Tuko poa.
Nimekusalimia.
Mnaweza simama tu hapo.
Tunaweza simama hapa?
Mm.
Ukoje?
Mi niko poa. Hata nilikuwa nafikiria ni rafiki yangu amenibishia hapo.
Oh.
Mm.
Oh, hata wewe ulikuwa una watch vitu zako hapa?
Mi niko tu TikTok hapa. Najiburudisha tu, burudisha kidogo.
Oh, unaweza toa tukuongeleshe kidogo?
Okay, sawa.
So, pole kwa kuja kwako sahi.
Mhm.
Tunafanya mambo na health na tumeambiwa hapa kwako kuna nini?
Mhm. Mhm.
Kuna
Mhm.
mgonjwa wa macho.
Mhm.
Sasa ndio nimefika tujue kuna shida gani, cause ndio nampata hapa.
Mhm.
Na mbona ameketi chini?
Ako sawa tu hapo. Na ni nani amewatuma hapa?
Tulikuwa tu huko nje tukitembea, tukaambiwa kuna nini?
Mhm.
Kuna mtu haoni hapa na tukaamua cause tunaangalia check up ya macho, why not tusifike hapa kwako tumwangalie. Ni mama fulani tu pale nje kwa kibanda.
Sasa huyo ni mama mgani anaambililiana hapa kwangu? Sasa huyo ni mama mgani?
Aki madamu hata simjui. So mnaweza jitambulisha? Wewe unaitwaje?
Mi naitwa Nancy. Mi ndo nakaa na huyu ni fiancé wangu.
Oh, it's your fiancé.
Yeah.
Na alianza kugonjeka lini?
Akona like 6 months sahi.
6 months.
Yeah.
Ehe, sorry to ask, madam, kunanyesha nje. Hadi hapa kwenu kunanyesha, maji imejaa nje. Mbona ameketi chini?
Yeye tu ndo ametaka akae hapo. Ametaka tu mwenyewe akae hapo.
Hapana.
Ametaka tu.
Sijawahi tangu nipoteze macho sijawahi kalia hata kitanda.
Hujai kalia kitanda?
Nalalanga hapa.
Wacha kudanganya. Naweza kuwa unalala hapo alafu nikupee hadi chakula.
Hata kulala nalalanga hapa. Wacha uongo.
Hii.
Ongea ukweli.
Si hadi chakula hadi dawa si mnaona ni nini wewe inakusumbua wewe mzee?
Umenitesa. Uliniendea kwa mganga. Uko wapi?
Nilikuendea kwa mganga nikakufanyia nini?
Uko wapi?
Eh?
Unajificha wapi wewe?
We, hebu tuheshimiane na wewe.
Unajificha wapi wewe?
Mimi hakuna kwa mganga nilimwendea.
Unajificha wapi wewe?
Nilimwendea kwa nimesema ni mzee mwingine sio huyu.
Ndio sababu nikiita pasta unaleta shida.
Eh? Eh? Pastor ndio nini nilisema?